Tumetembelea kwenye makumbusho ya Mkwawa, nikwambia toka mwanzo kwamba tuna mengi ya kuyafanya kwenye makumbusho haya ya Mkwawa, kwenye kupata historia, na Watanzania inabidi tufike maeneo kama haya pia kwa ajili ya kujifunza. Huu ni utalii wa ndani kabisa. Mimi nimefanya, niko Iringa leo na enjoy hali ya hewa kwa sababu ya baridi ambayo iko hapa na tuna enjoy. Niko na brother Eric hapa kama alivyojitambulisha toka mwanzo, na tumefika hapa. Cha kwanza ambacho natamani tuanze kukijua ni kuhusu haya makaburi ambayo yanapatikana hapa nje. Brother Eric, tuambie, labda tunaona makaburi hapa yameandikwa majina, lakini bado mimi sipati picha ni nini kilikuwa kimetokea hapa.
Karibu sana. Na ili eneo la ndani ni eneo la makaburi, na makaburi haya tunayaenzi kwa sababu makaburi haya ni tofauti na makaburi mengine ambayo tunayakuta maeneo tofauti tofauti.
Kivipi?
Utofauti wake mkubwa hapa unapata urithishwaji wa moja kwa moja wa kichifu tangu enzi ya Mkwawa. Yaani makaburi haya unayoona ndani, eneo la ndani tumehifadhi fuvu la Mkwawa, lakini pia kaburi lenye kiwiliwili cha Mkwawa hatunalo hapa, liko eneo moja linaitwa Mlambalasi.
Okay.
Ukipata muda mwingine tutakupeleka huko.
Tutafika mpaka Mlambalasi, ya sawa.
Na lakini haya tunayoona ndani ni tangu alipotoka Mkwawa, aliyemrithi alikuwa anaitwa Adam Sapi ambaye ni mwanawe, ambaye kaburi lake ni hili hapa ambalo naliona limejengwa kwa ukubwa huo.
Yeah. Kwa ukubwa.
Na baada ya kaburi la Adam Sapi, mtoto wake ambaye aliitwa Adam Sapi Mkwawa, yule aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na mwenyewe amelala hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hili kaburi ambalo tunaliona hapa, tuko pembeni yetu, hili amelala aliyekuwa spika wa Bunge, lakini pia aliyekuwa mjukuu wa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika. Lakini baada ya kutoka hapa utaona pia kuna kaburi lingine upande huu hapa. Hili ni la Abdu Sapi Mkwawa.
Ndio.
Huyu alikuwa ni mtoto wa Adam Sapi Mkwawa ambaye naye alikuwa ni chifu.
Wow.
Sasa eneo hili humu ndani, kwa nini nakueleza kuwa tofauti? Kwa sababu ni eneo ambalo machifu waliweza kuzikwa kulingana na ile chain yao walivyoweza kuzaliwa kutokana na generation na generation.
Yeah.
Lakini pia humu unaweza ukapata faida kwamba hawa machifu pia walikuwa wanawake na wengine walikuwa wanawake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo humu ndani amezikwa chifu na yule mke wake wa kwanza. Kwa hiyo utaweza kuona Sapi Mkwawa pia amezikwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Johari, lakini pia naye alikuwa na wake wengi kidogo ambao walikuwa 12.
Huyo Sapi Mkwawa.
Huyo Sapi Mkwawa.
Yeah.
Lakini Adam Sapi Mkwawa alikuwa spika, unaona amezikwa na Asha Adam Sapi Mkwawa. Yeye alikuwa na mke mmoja ambaye ndio unaona wameambatana. Lakini utakapokuja kuangalia kaburi la Abdu utaona liko lenyewe kwa sababu yeye mkewe ni yuko hai, lakini vile vile mtoto wake yeye Abdu Sapi Mkwawa ndio chifu wetu kwa sasa katika mkoa wa Iringa. Huo ndio tofauti mkubwa ndani ya eneo hili.
Aha. Eba, tumeanza na eneo la nje na ambapo tumeona makaburi yameeleza kuelezewa vizuri na umeweza kuelewa kwa nini kuna makaburi hapa nje. Sasa basi, safari hii tunaelekea ndani ambapo kuna mengi ya kuzungumza, tukiwa tunashuhudia pia baadhi ya vifaa ambavyo Chifu Mkwawa alikuwa akivitumia enzi hizo. Bado tuko na PMTV kwenye makumbusho ya Mkwawa na brother Eric yuko hapa kwa ajili ya kutufafanulia mambo kadhaa ambayo yana muhimu sana kwetu sisi ambao watazamaji, na tuweze kujua kama Watanzania ambao inabidi tufanye utalii wa ndani, tuyajue mengi kutuhusu sisi zaidi na kujifunza humu humu ndani pia. Wakati tunafika hapa tunaingia ndani, tulivua viatu. Brother Eric, naomba nijue hii kwanza, kwa nini mko na haya masharti ya kuvua viatu wakati wa kuingia ndani?
Ni kweli si tu masharti lakini ni kutimiza. Unajua huu ni utalii wa utamaduni.
Yeah.
Utalii wa utamaduni ina maana unakwenda kwenye tamaduni fulani, wana kitu wanachokifanya ndio kimekuwa kivutio kwa watu wengine wanachokwenda kukiona. Lakini unaweza kukuta kwenye ile tamaduni kuna namna ambavyo wao wanakuwa wanaheshimu kile kitu chao.
Yeah.
Kwa hiyo Wahehe tangu liliporudishwa ili fuvu mwaka 1954 tarehe 19 mwezi Julai, Ni lengo lao kila wanapoingia humu ndani huwa wanakuwa wanafanya hata maombi yao ya hapa na pale. Kwa hiyo wanaliona ni eneo ambalo liko safi. Kwa hiyo ndio maana tangu kipindi hicho utaratibu wao ni huo. Kwa hiyo sasa hata kama tumeingia kwenye utaratibu wa kupokea wageni na watalii kuingia, basi wataendelea kufuata utaratibu ule, kwa sababu huo ndio utaratibu wenye ile rasilimali kale iliyokuwepo kwenye eneo husika.
Bana, unasikia maelekezo ambayo unapewa hapo na nafikiri hayo ni maelezo mazito sana. Umezungumza kuhusu kurudishwa fuvu hili la Chifu Mkwawa. Ilikuwaje likatoka kutoka Tanzania kwenda nchi za nje na kwa nini likarudi tena?
Mkwawa ni shujaa na ushujaa wake unakuja baada ya kupambana na Wajerumani, na kwa mara ya kwanza aliwapiga, aliwaua karibu askari 300, na vile vile kiongozi wao ambaye alikuwa ni Emil von Zelewski, wenyewe walikuwa wanamuita The Hammer, Nyundo. Lakini wote hao waliuawa. Kwa hiyo jambo hili unakumbuka kipindi cha ukoloni lilikuwa ni jambo la kipekee sana, kwa sababu Wajerumani walikuwa hawajawahi kupigwa sehemu yoyote katika makoloni ambayo wamewahi kuyatawala, ukianzia huko Cameroon, Togo na maeneo mengineyo, na kuja hapa Tanganyika. Hii kwao ilikuwa ni kitu adhimu sana. Lakini si hivyo tu, hata walipoamua kuja kupambana naye mara ya pili, walipambana karibu miaka 4. Kwa hiyo wao Wajerumani walipokuja kuona Mkwawa amejiua, waliona kichwa chake wakichukue kama trophy, kama zawadi ya kwenda kuonyesha nyumbani kwamba yule aliyetuua na sisi tumefanya nini, tumemmaliza.
Tumemuua, okay.
Sasa labda utawala wetu wa Kijerumani utakwenda zaidi. Hilo tunasema ni mosi. Lakini pili, kipindi kile pia kilikuwa ni kipindi cha kuwa na maabara nyingi sana katika mabara ya Ulaya. Kwa hiyo ayamkini kwamba walichukua fuvu la Mkwawa ili waweze kwenda kuangalia huyu mtu alikuwa na CC ya kiasi gani kichwani mwake, cranial capacity ya ubongo tunasema. Kwamba alikuwa na uwezo, aliwasumbua, intelligence yake ilikuwa ikoje.
Aliwasumbua huyu mtu, okay.
Kwa hiyo pengine vitu kama hivi pia vinafanyika kisiri, hawezi kuviweka kwenye maandishi na vitu vingine, lakini hilo nalo linaonekana kuwa hivyo. Na tatu ilikuwa ni kwamba ni desturi ya Wajerumani kwa kipindi cha ukoloni kuweza kuchukua vitu vingi katika yale makoloni husika na kupeleka kwao kama zawadi, au wameweza kutengeneza makumbusho zinazozidi hizi za kwetu, lakini kwa vitu vingi sana vinavyotoka katika maeneo yetu. Hiyo ndo naweza kusema ni sababu kubwa iliyopelekea fuvu la Mkwawa likaenda Ujerumani na likatunzwa kule katika makumbusho ya Kaltenborn Museum mjini Bremen.
Sasa ilikuwaje ikarudi? Kwa sababu kama walichukua kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao yote hayo, likarudi huku vipi? Walikutana na mabalaa kule au ilikuwaje?
Ya, ndio viko vitu vinavyotusaidia fuvu la Mkwawa kurudi, kwa sababu vilivyochukuliwa Afrika ya Mashariki ni vingi. Labda mfano unaweza kukumbuka kuna yule mjusi wa Tendaguru Lindi alichukuliwa mpaka leo hajarudi.
Ndio.
Lakini kuna kina Mangi Meli, Mangisina nao walichukuliwa, vichwa vyao viko kule. Songea Nkosi Mbano, ukienda kule Songea wa vita vya Maji Maji na fuvu lake liko huko.
Ndio.
Lakini unaweza kukutana na Chifu Ziku Singida na Mfua pale. Nakumbuka Wajerumani yeye alikuwa na jeshi la nyuki, naye walichukua kichwa chake vivyo hivyo. Kwa nini sasa Mkwawa? Umeuliza swali zuri sana. Na mimi naomba nikujibu hivi. Wengi wanaamini mikataba ya kimataifa ndio iliyoletea kurejesha, lakini mbona hatujarejeshewa vyote? Sasa Mkwawa yeye anakuwa tofauti kwa sababu utakumbuka kipindi walipokuja Waingereza walichukua Wahehe wengi sana walioenda kuwasaidia katika vita vya KRA, King African Rifles. Na ambapo walifika kule Ethiopia walishinda vile vita. Na baada ya kushinda vile vita wakarudi zao hapa. Na kurudi sasa wale magavana wa Kiingereza ni wakina Sir Edward Twining, wakati huo yuko Chief Adam Sapi, ndio walipomuuliza kwamba Wahehe walitusaidia sana, je, tufanyeje tuweze kurudisha hii furaha ambayo mmeweza kutupa? Ambapo yeye chifu alizungumzia kwamba Wahehe wanatamani sana kuona babu yao akirudishwa katika eneo lake alilozaliwa. Kwa hiyo nguvu pia ya ukoloni wa Kiingereza ilitusaidia kule Ujerumani na kufanikisha hilo zoezi. Na utaona hata katika kukabidhi hili fuvu wakati linarudi, Sir Edward Twining ndio alikuwa amekabidhi hili fuvu kwa hapa katika eneo hili. Ilikuwa ni siku ya Julai 19 mwaka 1954, na eneo hili lilikuwa lina watu karibu 20,000 ambao walikuja kulilaki. Na mambo mengine ya kitamaduni yalitokea hapa, zilipigwa radi hapa, yalipigwa matambiko, wingu zito lilishuka, giza.
Yalifanyika hapa. Na ni kweli vitu vinatokea hivyo kabisa.
Wazee walioshuhudia kwa macho waliendelea kusema, na hivi vitu unajua tumerithishwa na sisi tunaendelea kurithisha.
Kwa sababu huu ni urithi ambao haushikiki. Hatuwezi kusema kwamba hii hapa na ukaiona kama mic ya PMTV hapa, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao waliokuwepo ndio walisema haya, na baadhi ya vyombo vimeandika, mfano gazeti la Tanganyika Leo. Hilo gazeti lilikuwa la mwaka 1956, liliwahi kuripoti hii barua na ilikuwa ni toleo namba 28.
Yeah.
Na hili gazeti ulikuwa unalipata kama utakuwa na benki na sanduku la posta, maana yake watu wa serikali walikuwa wanalipata zaidi.
Yeah. Walikuwa wanapata zaidi, yeah, sure.
Ndio.
Nimetamani kujua kitu ambacho Wajerumani kiliwakuta baada ya kukana ile fuvu, huwezi amini. Unajua huyu alikuwa ni chief. Na tunaamini chief nguvu zake, na umeongea radi zimepigwa hapa na nini. Maybe kuna maluelue aliyopata ya kimizimu kule Ujerumani baada ya kuona ile fuvu, ama kuna tamani kujua kitu hapa.
Haiwezi kukosekana hiyo ndugu yangu Fredo, kwa sababu ukumbuke chifu kwanza alikuwa na timu ya kamati ya ufundi inayozidi watu 150.
Yeah. Au ukisema kamati ya ufundi manake hao ni wataalamu wa mambo ya jadi.
Nimetumia lugha ya picha.
Ah, okay.
Watu wa jadi waliokuwepo zaidi ya 150 waliokuwa katika mikoa tofauti tofauti, waliokuwa wakifanya naye majukumu yake ya kiutawala.
Yeah. Mm. Mm, mm.
Na ndio maana aliitwa Mkwawa Mkwavinyika, yani Mtekanyika Mtekanyara.
Mm.
Unajua eneo lake lilianzia kuanzia unafika maeneo ya Uvinza, unarudi mpaka Singida na Mfua, na unakwenda Mpwapwa mpaka unaweza kufikia maeneo ya Chalinze kama unakwenda Dar es Salaam.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona ili eneo lote alikuwa anaweza kitawala huko, alikuwa anaweka watumishi wake Vanyamarenga ambao walikuwa wanamsaidia.
Mm. Ambao sasa hivi watu wanaita nini?
Yaani saizi ni sawa unavyoweza kusema wakuu wa wilaya au wakuu wa mikoa, wasaidizi ambao wanaweza kufanya kazi hizo.
Wakuu wa wilaya, wasaidizi. Okay. Mm.
Na tamaduni
Hakukuwa na machawa kipindi hicho.
hao chawa walikuwa bado hawajafika. Na kwa kipindi hicho sasa, ukumbuke wamechukua lile fuvu wakaondoka nalo, lakini ukumbuke hayo maeneo yanakuwa ni tarishi mno.
Yeah.
Kwa sababu unapobeba kitu ambacho si mali yako, si cha kwako, hata nafsini inakuwa haiwezi kukaa sawa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata wao kwenye makumbusho yao walikuwa wanapata sumbufu nyingi. Sasa si tu kwa fuvu, kwa sababu kwa fuvu labda teknolojia ilikuwa haijakuwa vizuri.
Mm.
Na kurudishia sasa kidogo ka habari kwa nini hata fuvu limerudi kwa urahisi.
Mm. Mm.
Kwa maana fuvu liliondoka na mtu mwingine kupelekwa serikalini, lakini mtu huyo huyo aliamua kuiba jino la chifu. Uliwahi kupata hiyo habari?
Hapana, ndo naisikia exclusive.
Sasa yule aliyeiba jino la chifu alikuwa anaitwa Eric Ans. Yeye alipolichukua lile jino akalihifadhi liwe kama kumbukizi yake, akakaa nalo.
Mm. Mm.
Na kama unavyoona kutoka uzao wa Mkwawa mpaka tulipo sisi ni nani?
Mm.
Sisi ni Vilembwe.
Mhm. Mhm.
Sasa Vilembwe wake nao wamelikuta lile jino, lakini lile jino sasa likawa linacheza mangala mle ndani kwao Ujerumani.
Mm.
Kwani linaleta nakshi, kelele ndani, hakulaliki, watu wanacheza kiduo humo ndani, hizo nyimbo wanazoimba wanatokea wapi hawaonekani.
Linaleta mabalaa. Nakshi, yeah. Yeah.
Likawatesa, mwisho wakaamua hili bwana, wakakubaliana twende tukalitupe, na wakaingia nayo baharini, wakaenda visiwa vya mbali zaidi ya kilomita 10 15, na wakalifunga na vitu vizito kwamba watakapolitupa baharini basi wasiweze kuwa na kumbukizi nalo tena, lipotee mazima.
Mm. Yeah. Yeah. Tena liwe limeondoka. Yeah.
Sasa cha kushangaza, wanapotoka huko baharini wanarudi nyumbani, wanakutana na jino liko mezani.
Mm.
Hapo ilibidi wafanye mchakato sasa wa
Eba, mimi nipo salama hapa, naondoka vizuri hapa nilipokuja.
wewe kwa sababu umekuja safi na ndio maana unaondoka safi.
Ah, okay.
Ungekuja na tatizo hata kwenye geti pale usingefika.
Bana, hii ni makumbusho ya Chifu Mkwawa. Yako mengi ya kichifu yanafanyika hapa na mtaalamu anatuelezea bado. Na hii ni PMTV, mimi ni Fredo Mbunje, na kukumbusha tu niko na Eric, ni mtaalamu hapa, mhifadhi. Sasa basi, wakati tunakuja tumesikia story barabarani pia nyingi kwamba Chifu Mkwawa alijinyonga, na alivyojinyonga na ndio chanzo cha Wahehe wengi kujinyonga. Maana ukisikia mtu kajinyonga tu awe muhehe nini. Ni kweli Chifu Mkwawa alijinyonga?
Chifu Mkwawa hakujinyonga, isipokuwa waliokuwa wanatuandikia historia yetu na habari zetu ndio kidogo wamejaribu kutupotosha. Mambo yetu mengi yameandikwa na wazungu ambao walitumia neno suicide. Mkwawa he kill himself or he suicide himself. Kwa hiyo wengi wameamini kwamba Mkwawa alijinyonga.
Mm.
Lakini lile neno linachukua namna nyingi za kufupisha maisha yako. Ni kwamba unaweza ukajiua kwa Kujichoma kisu au kwa kunywa sumu au labda ukatumia kweli kitanzi au na vitu vingine.
Okay. Mm. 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 Mm.
Lakini kifo cha Mkwawa amejiua kwa kujipiga na bunduki ambayo nimekuonyesha pale ndani.
Ndio.
Ile bunduki ndiyo aliyotumia Mkwawa kujiua nayo yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa kwa nini labda Wahehe wanakuwa na tabia ya kujiua? Wahehe wana tabia moja ya siri. Huwa anapoumizwa na kitu hapendi kumshirikisha mtu.
Mm.
Hapendi kusema jambo lake linalomuuma. Kwa hiyo hii inakuwa inaletea nini sasa?
Mm.
Inaletea kwamba anaweza akawa na jambo wa mawazo na nini, na baadaye kufanya maamuzi hayo ambayo anafanya ya kuweza kujitoa uhai.
Msongo wa mawazo nini Sisi tunaita ligafugafu kule kwetu Morogoro, kwa lugha ya Kindamba na Kipogoro tunaita ligafugafu. Litu linajaa linashindwa pa kutokea.
Na yeye mwenyewe akikuzika kama hiyo ligafugafu huwa anasema swera. Yaani swera hiyo ana maana wewe hadi na familia yako hadi na ukoo wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni kisasi ambacho ameshindwa kumalizana na wewe, basi anaweza akaja kumalizana hata kwa mwanao.
Mm.
Hiyo analiweka hata miaka 10, 15, 20.
Mm. Mm.
Na pia ni waaminifu sana, na ndio maana utakuta kwa enzi zile za Mwalimu, sijui sasa, lakini tukisoma vitabuni unaona wale wafanyakazi wengi ambao walikuwa wako katika masuala ya kiusalama, kimahakama na vile vitu vya kimsingi, utakuta wengi walikuwa ni wa kabila la Wahehe kwa sababu walikuwa wanaaminika si watu wa kutoa siri.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa hilo linapokuwa limemkuta na ameshindwa kufanya lolote kumweleza mtu, yeye ndio huwa anaamua aidha kujiua au akaamua kupotelea pasipojulikana.
Mm.
Yuko tayari amke asubuhi atakapo angalia anaelekea upande wa mashariki, basi ndio huo huo, hatorudi tena nyumbani mpaka na umauti utamkuta huko huko alipotokea.
Mm-hmm. Yeah. Huko huko alipotokea ya.
Hiyo ni tabia hasa ya ndani ya kabila la Wahehe.
Mm. Kwa Mkwawa kumbe hakujiua jamani, hakujiua kabisa, na umeweza kusikia hapo, hakujiua kwa kujinyonga kama ambavyo tunaambiwa kwa kamba.
Nyonga kwa kamba. Ehe.
Yule ni field marshal bwana, komando anajinyonga leo.
Ndiyo. Na kwa nini sasa aliamua kujiua? Ule ndio ushujaa na uzalendo tunaozungumzia, kwa sababu alijiua kwa maslahi ya Wahehe, kwa maslahi ya Tanganyika kwa wakati ule, kwa sababu kwanza hakutaka kutoa siri za eneo lake, ngome yake na vitu ambavyo viliendelea kufanyika kupitia yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ndio unaona viliendelea hadi vita vya Majimaji na vinginevyo, kwa sababu aliweza kujaza ujasiri katika watu wengine.
Mm.
Ukumbuke wengine waliweza kupambana wakiwa makabila mengi wakijiunga kwa pamoja, lakini ukumbuke huku kwa Mkwawa alipambana yeye kama yeye. Ha? La baada ya kujiua pia Mkwawa yeye pia aliona itakuwa ni fedhea.
Mm.
Mimi ni kiongozi shujaa Fidel Marshal kama ulivyosema, leo inaonekana inatembezwa, nimekuwa mateka wa vita.
Mm. Mm.
Na unafahamu mateka wa vita mateso yake pia sio mazuri sana, na kwa sababu alishawaua wengi aliona hivyo, na hata yeye aliwahi kula kiapo cha kusema kwamba hatokubali kudhibitiwa na mtu mweupe na hatokubali mwili wake ushikwe na mtu mwenye ngozi nyeupe.
Yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana hata mwisho wa siku aliamua kujiua na kujipiga risasi baada ya kuona hana namna katika kuokoa watu wake na kuona pia vita.
Mm.
Unajua vita inafanya watu wanakuwa walemavu, njaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliona pia wanavyokuwa wanamsupport, lakini ni namna gani wanapata yale maisha magumu katika social life yao.
Mm. Mm.
Hivyo vyote vinaweza kutokea Mkwawa kuamua kusave jamii nzima ambayo leo hii sisi tunaendelea kujivunia kama ni mtu aliyeweza kupinga ukoloni na aliyeweza kuwa active hata kwenye masomo.
Mm.
Ukirudi ya sekondari utaweza kuona vitabu vinaweza kuweka hivyo zile resistance.
Bado niko Iringa na niko kwenye makumbusho ya Mkwawa hapa. Tunazungumza mengi na Bwana Eric, na kikubwa zaidi leo tutakwenda kufahamu mengi. Wakati mapenzi yanatutesa vijana wengi mtaani, wakati ndoa nyingi zinavunjika, zinafungwa kila siku, tunachangishwa michango kila siku na ndoa zinavunjika. Nimepewa taarifa wakati nakuja barabarani pale kwamba Chifu Mkwawa alikuwa na wanawake zaidi ya 60, na sijui kama ni kweli, so mtaalam anakwenda kutuambia bwana, ni kweli chifu alikuwa na wanawake zaidi ya 60?
Tena umepunguza idadi yake. Yeye alikuwa na wake 62.
Aliwezaje kwa control wanawake 62 ikiwa mimi tu mmoja au wawili anakushinda? Watu mpaka tunajiua, watu mpaka tunawapiga watu risasi.
Haya yalianza zamani tena, since biblical, unaweza kuona vitu kama hivyo. Na Mkwawa aliweza kufanya hivyo, alikuwa na nafasi hiyo kwa sababu kwanza unapokuwa chifu, kumbuke swala la kuwa na mke mmoja unakuwa ni dhaifu, lazima uwe na wake wengi kidogo, kwa sababu shughuli ni nyingi. Kule utakapokwenda kupumzikia, basi upate mapumziko yote katika hilo eneo husika. Na ndio sababu unakuta kwamba aliweza kuwa na wake hao wengi, wengine wakiwa ni wa kabila la Wahehe, lakini wengine alikuwa anapewa zawadi kule anapokwenda kutembea. Mfano alikwenda Dodoma hapo, Basi Chifu Mazengo aliweza kumzawadia mke na akarudi naye hapa, akawa anaishi naye, na wote aliweza kuamudu vyakula, mazoezi waliokuwa wanafanya sio tofauti na sasa watu wanakula chips mayai. Itakuwa ngumu sana hiyo kiongozi.
Maanake walikuwa wanawake 62.
62 Ndio.
Na katika 62 hakuna historia ya usaliti ambayo ishawahi kutokea katika hao. Hawajawahi kumsaliti kweli?
Yuko mmoja alikuwa anaitwa Sechalamila. Kwa sababu kwanza Chifu Mkwawa wake zake walikuwa wakae kwenye eneo la ngome ambayo ilikuwa inaitwa Lipuli.
Okay.
Lipuli ilikuwa sehemu ya maskari zake na wananchi wake na watu wengine. Lakini wanawake zake aliweka kwenye majengo yaliyoitwa Kundagendwa.
Kundagendwa.
Kundagendwa, yani uruhusiwi kwenda huko, kuna mali za chifu.
Ni huku kwenye hii kambi.
Hapa hapa kwenye maeneo haya, eneo ya Lipuli. Kwa hiyo sasa kuna majengo matatu ambayo walikuwa wanahifadhi wale wanawake ambao tayari labda ni wajawazito, ambaye chifu ameshafanya yake wanataka kujifungua, na wenye watoto wadogo.
Okay. Okay.
Lakini pia kulikuwa kuna Kundagendo ambayo hiyo ilikuwa ni ya wajawazito watupu ambao hao bado muda wao labda miezi 3, 4, 5, 20.
Yaani hao wanakaa sehemu wajawazito tu kama ni 20 20. Okay.
Sasa sijui wewe kama unaweza kufanya kitu kama hiko.
Bwana, mimi nimeshika mic mkono wa kulia nataka nipige salute. Siruhusiwi kupiga salute mkono wa kushoto, lakini I salute.
Ndio, lakini alikuwa pia ana jengo lake lingine ambapo sasa wako wale akitaka kwenda kuruka sarakasi zake za hapa na pale, basi anakwenda upande ule. Kwa hiyo hayo majengo yalijenga katika haya maeneo.
Wow.
Lakini pia ukiangalia vyakula, tiba za mitishamba, unajua kila kitu walikuwa wanapata kwenye mazingira haya yanayowazunguka. Na mazingira haya yalikuwa yanaweza kuprovide dawa nyingi na vitu kama hivyo ambavyo sisi sasa hivi tumeweza kukata misitu ovyo, tumeondoa hizo dawa na nini na tumekosa.
Tumekosa hiyo.
Na labda nikupe mfano, umeona hata kipindi cha corona watu wengi sasa wakawa wanarudi kwenye maeneo hayo, walikuwa wanakuja wengi wanachukua tena dawa na miti na nini, walikuwa wanachukua, yalikuwa wanachukua kwenye maeneo hili hili ambalo tunaishi leo hii.
Yeah. Tunaishi leo.
Naam.
Natamani kujua aligunduaje kwamba amesalitiwa na huyo mwanamke mmoja ambaye alimsaliti, na nini kilifuata baada ya kugundua kwamba amesalitiwa?
Aha, yeye alikuwa na kifaa chungu kilichokuwa kinaitwa lifugo. Yani hichi chungu kilikuwa kina matundu matatu. Yeye alikuwa anatumia kuweka dawa zake za asili kwenye kile chungu, na unafika muda yeye machari yake yakimcheza anawapitia mmoja baada ya mwingine kufanya ukaguzi kwamba watachukua dawa fulani wanachanganya na zile dawa. Sasa kama yule mmoja wapo atakuwa alidivert, alichepuka kidogo, basi akiweka tu ile dawa kutaweza kutokea eruption, mlipuko, kama kwa sababu dawa alikuwa anatumia za aina mbili, hizo za mavumbi vumbi ambazo zingeweza kuletea moshi matokeo yake, au alikuwa anatumia za maji.
Yeah. Yeah.
Akiweka za maji zinakuwa kama kuna chemka. Sasa katika historia inavyoonyesha na masimulizi inaonyesha Use Chalamila ndio aliwahi kutoka na askari wake, lakini yeye adhabu ambayo alimpa, alimkata sikio moja ili aweze kuonekana na watu wote kwamba hii tabia aliyoifanya sio nzuri, awe mtulivu ndani. Lakini hakumwacha,
Alibaki naye.
aliendelea kuishi naye.
Kuna cha kujifunza hapo. Umesalitiwa, umemkamata, unatoa adhabu ama umefanya namna, lakini unatakiwa ubaki naye.
Ndio sasa sijui wewe kijana wa sasa.
Ilikuwaje? Asa siku hizi bro noma. Siku hizi ukibaki naye anaweza kupiga tukio au inategemea sasa hapo.
Basi hapo yeye ndivyo alivyokuwa anafanya na ndio alivyokuwa anaishi na wake zote zote bila kuwa na wivu. Na kwa ngazi tu iliyo sahihi tunasema labda kila mke wake mmoja alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo utaona kwenye 62 Mkwawa anaweza kuwa na watoto wangapi. Kwa hiyo utaona kwamba hata hii generation ya Mkwawa ambayo mpaka sasa tuko nayo unaweza kuiona inakuwa na nguvu na ukubwa wa wingi wa watu kiasi gani. Ndio.
Kwa eneo hili pia sasa hivi hapa linatumika kama vile ukitoa, nimeona hizo picha hapo za viongozi ambao wameshapita baada ya Mkwawa mwenyewe ambao wamepita, makaburi yao tumeyaona pia pale, na tumeona picha hapo ndani. Nimeona pia kuna kinu pale na mchi.
Aha, kile kinu kilipatikana baada ya utafiti wa kiakiolojia, kwa sababu ilifanyika maeneo ya tafiti za kiakiolojia. Ni namna ya tunavyokuwa tunachimba ili chini, na ni unakuwa ni uchimbaji wa kisayansi ili kuweza kupata mabaki mengine ya kale ambayo labda hilo eneo la kihistoria tuliwahi kuyasikia au yalikuwepo. Sasa eneo ambalo tuliweza kufanya huu uchimbuzi na utafiti liko karibu tu na eneo hili la Lipuli kwa ndani, ambalo tuliamini ni eneo ambalo lingeweza kutupa silaha nyingi, kwa sababu tulihisi ndio eneo ambalo yeye alikuwa analitumia Kama amar. Ukisema amar inaeleweka.
Okay.
Eneo la kutunzia silaha. Lakini tukakutana na hiki chungu. Not chungu, hiyo kinu na mchi.
Kinu na mchi.
Sasa kinu na mchi hivyo tulivyokutana navyo, sisi tumejaribu kuangalia tukaona kwamba si vinu ambavyo vilikuwa vikitengenezea labda nafaka, kwa sababu wakati ule walikuwa wanasaga kwenye mawe na miamba, sawa? Kwa hiyo hiki kinu tuliashumu moja kwa moja ndio kinu kinawezekana kilichokuwa kinatengenezea zile dawa za mitishamba ambayo yeye alikuwa anaitumia.
Kwa hiyo alikuwa anatumia dawa za mitishamba si tu kwenye kulinda wanawake zake kutokuchepuka, lakini pia hata kwenye defense yake mwenyewe kwa maadui.
Ndio, na ndio maana kuna ukiondoa iko chungu cha Lifugo, kuna Ruhemelo.
Ruhemelo ni nini?
Iko na hiyo ndio ilikuwa ni dira. Compass bearing yake aliyokuwa anaitumia akiwa anatengeneza kwenye shughuli zake mbalimbali. Mfano sasa anataka kwenda huko ulipotokea wewe. Sasa anaangalia apite labda njia gani sahihi. Apite njia hii ya kutokea Morogoro, akisema ashuke Kitonga au azungukie Dodoma. Sasa pale ataweka dawa zake. Kile iko chungu nachokueleza kilikuwa kina pembe nne. Ina maana mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Na kulikuwa kuna eneo la kati. Sasa watapo mfano sisi tunahisi kuna maadui watatokea upande wetu huu wa kulia.
Yeah.
Hebu kweli itakuwa hivyo? Wanaweka dawa zao kwenye kile chungu. Kile chungu kama kitatoa moshi upande ule wa kulia ambao wao ndio walikuwa na shumu, basi wataweka defense eneo hilo, wakijua wako tayari kupambana na maadui zao katika kuweka ambush na uvamizi. Lakini pia kama kitakuwa kina utofauti, kitawaonyesha upande labda wa kushoto au upande mwingineo ambao wao hawakuchagua, kwamba watagundua kwamba ala, kumbe huku tulipoangalia sio sahihi, turudi huku.
Yeah.
Chungu hicho kilisaidia katika vita ya kwanza. Kwenye vita ya kwanza walikwenda hadi eneo la Ruaha Mbuyuni, ndio walipopanga kupigana. Lakini hawakupigana pale kwa sababu kile chungu kilitoa moshi pande zote. Wakaashumu kwamba lile eneo watamwaga damu nyingi kwa maana wamezungukwa. Kwa hiyo walirudi tena nyuma hadi eneo la Ilula. Eneo la Ilula walipofanya tena zile dawa ikawa vivyo hivyo. Wakarudi tena hadi kijiji cha Lugalo karibu na stendi mpya ya Iringa sasa hivi. Eneo lile walipofanya shughuli yao iliwaonyesha njia watakayopita Wajerumani, na ndipo walipoweza kutengeneza ule mtego wao na Wajerumani 300 walipouliwa wakafa.
Bara, hii ni story unaipata kupitia PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi na siku hizi naitwa Mwipera, jina ambalo bosi wangu Tris analipenda pia. Anyways, tuko bado kwenye makumbusho ya Mkwawa na hiki ni chumba ambacho kimehifadhiwa vitu vingi ambavyo Chifu Mkwawa alikuwa akivitumia. Sasa basi tumeongea mengi ya kutosha kabisa, lakini hapa Iringa kuna eneo linaitwa Kitanzini maalum, wanasema walikuwa watu wananyongewa na vitu kama hivyo. Sitaki tuongee tukiwa tuko hapa. Mimi na bwana Eric tunatoka hapa. Hapa panaitwa Kalenga.
Hapa Kalenga.
Kalenga ni mbali nje ya mji. Yaani hapa tunatoka tukijijini huku tuliko kuelekea mjini sasa, Iringa mjini, mpaka eneo ambalo linaitwa Kitanzini ambapo inasemekana walikuwa wakinyongewa watu. Kuna ukweli gani? Kuna historia gani kwenye hilo eneo? Usitoke, baki hapo hapo. Tunakuja na taarifa nzuri sana. Hii ni PMTV.